Hallelujah, hallelujah. God bless you wherever you are. May the Lord bless you. Kama unakumbuka mwezi wa 7 nilikuwa hapa na huu ni mwezi wa 12. We had time for prayer, tulikuwa na muda wa maombi na eneo hili ni maalum sana kama nilivyosema tangu mwanzo katika huduma ya uponyaji, the ministry of healing, the pool of Bethesda. Hapa ni mahali ambapo Biblia inasema malaika wa Mungu alikuwa anashuka anatibua maji na kila aliyekuwa anaingia wa kwanza alikuwa anapona. Tafsiri ya jina hili maana yake ni kisima cha rehema, the pool of mercy. Leo tena tarehe 26 niko hapa kwa neema ya Kristo Yesu kuomba pamoja na wewe. Kama ambavyo nimepokea simu nyingi za watu wengi ambao wamepona kansa, ukimwi, kisukari na magonjwa mbalimbali baada ya yale maombi, Roho wa Mungu ananisemesha niombe tena na wewe popote pale ulipo. May the Lord locate you by his own mercy in Jesus' mighty name. Yeyote ambaye ananifuatilia sasa sehemu yoyote, wakati wowote hii ujumbe utakapokufikia, hii clip itakapokufikia, hata kama uko ICU, hata kama umeandikiwa kufa, ni kansa, ni kisukari, ni pressure, ni figo, no matter how can it be explained scientifically, there is no any sickness that Jesus Christ cannot heal. Mungu hakuponyi kwa sababu unastahili. Mungu anakuponya kwa sababu ya rehema zake. And that's why this place is called the pool of mercy. Father, I stand right now by your mercy in Jesus' name. Yeyote anayenifuatilia malango ya masaa haya, aliyefungwa, aliyeonewa, aliyekandamizwa na nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama malango ya masaa haya, ninaamuru uzima kwenye afya zao katika jina la Yesu Kristo. Wasio na uzao, nafungua matumbo yao in Jesus mighty name. Wote waliokandamizwa, uvimbe kwenye tumbo, tumbo la kizazi, uvimbe sehemu yoyote, na ukemea kwa jina la Yesu Kristo. Peleka kwa jina la Yesu Kristo. May the Lord locate you by his own mercy in Jesus name. May the Lord locate you by his own mercy in Jesus name. Yeyote aliyefungwa, kansa kauka, kansa kauka, kansa kauka, kansa kauka, kansa ya damu, kansa ya titi, kansa kauka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yako kansa, I rebuke you in Jesus name. Natuma malaika Rafael, malaika wa uponyaji, apite na kuponya, apite na kufungua katika jina la Yesu Kristo. Aliye kitandani ainuke na awe mzima, ainuke na apone in Jesus mighty name. Ninatamka uzima, ninatamka uponyaji, ninatamka kufunguliwa, ninatamka uzima, ninatamka uponyaji, ninatamka kufunguliwa. Magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya miguu, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, die in Jesus name. Die in Jesus name. I speak deliverance. I speak deliverance. I speak deliverance in Jesus name. In Jesus name. May the Lord locate you by his own mercy. In Jesus name. May the Lord locate you by his own mercy. In Jesus name. Masobreketele bahai. We don't care how many times you have been missing God. Maandiko yanasema alikaa miaka 38 na wakati wote alikuwa anamiss Mungu, lakini kwa rehema Yesu alimpitia. Alipompitia na alimponya miaka 38 aliyekaa hapa. Sijui ya kwamba umeombewa mara ngapi na hujapona. Sijui ya kwamba umetabiriwa mara ngapi na hujafunguka. I stand here right now under the pool of mercy and I cry in the name of Jesus. Every chronic disease, magonjwa ya muda mrefu, mateso ya muda mrefu, matatizo sugu, matatizo sugu kwenye ndoa, matatizo sugu kwenye huduma, I rebuke that sickness, I rebuke that problem. Die in Jesus name. Die in Jesus name. Die in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. Miaka 38 mtu huyu aliteseka. Katika jina la Yesu natamka kila matatizo sugu, magonjwa sugu, die in Jesus name. I set you free. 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 Matatizo sugu, die in Jesus name. Die in Jesus name. Die in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyemwokoa mtu huyu miaka 38 akutana hilo tatizo lilokutesa miaka 10, presha miaka 10, sukari miaka 10, ukimwi kauka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Reprosenterebashendeboka rikaparakatende mosika lekeprekete mahai mesobreke palahata lekobranakatelemanda iprosimberekenia, katika jina la Yesu Kristo, popote unapoumwa uwe huru, uponywe, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Be healed in Jesus name. Be healed in Jesus name. Receive your healing right now. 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 Popote unaponifuatilia, sehemu yoyote duniani, wherever you are, no matter what kind of sickness is tormenting your life, behind every sickness there is a spirit. I bind that spirit in the name of Jesus Christ. I destroy it in Jesus name. Receive your sight again. Uliyepoteza kuona, pokea kuona tena. Uliyepoteza kutembea, pokea kutembea tena. Uliyepoteza uzima wako, receive your healing right now wherever you are. Masobrekeblahate kabaha reprosontaramakadema masubrehentelemaya reprosente makai reprosontoroboshia. Receive your healing, receive your sight, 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 receive, receive. Masobreketa bahata masobrekete nderebosia rebrosondorobosaya. Presha inaondoka, kansa inaondoka, kisukari kinaondoka, ukimwi unaondoka, magonjwa na mateso yaliyokutesa muda mrefu, you are delivered wherever you are. Usiye na uzao, pokea mapacha katika jina la Yesu aliye hai. Pokea mapacha in the name of Jesus. Pokea mapacha in the name of Jesus. You will never be stagnant again. Riprosendereba senderebosika, riprosenderebo senderebosika, reprosenderebokoria in the masonde masonderebokoria. Receive your healing right now. Receive your deliverance right now. Receive it in Jesus name. Popote pale ulipo, there is no sickness that Jesus Christ cannot heal. There is no any problem that Jesus Christ cannot remove it. Now I prophesy and I pray for you, wherever you are, you are healed. You are healed in Jesus' name. God bless you. Share with us your testimony, what the Lord did for you in Jesus' name. See you next time. Shalom.